Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika Uchanganuzi, nikueleze yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa haswa katika uwanja wa kisiasa. Seneta wa kaunti ya Nairobi, kiongozi wa mwavuli wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna amekinukisha katika kaunti ya Vihiga. Rais William Ruto yu taabani kisiasa baada ya Edwin Sifuna kuamua kukinukisha, hasa wakati walikuwa na mkutano katika kaunti ile ya Vihiga siku ya leo ya Jumamosi, jambo ambalo naenda kukueleza liliweza kusababisha nyimbo kutanda hapa na pale za kusema one term. Edwin Sifuna alianzisha siasa zake baada ya Raila Odinga kuaga dunia, mrengo ambao unaitwa Linda Mwananchi wakaanza kutembea katika sehemu mbalimbali humo nchini. Sasa siku ya Jumamosi ilikuwa siku ya kutembelea kaunti ya Vihiga, lakini watu walijaa kama maji. Walijaa katika eneo linaitwa Shabahoho, majengo walijaa wengi, barabarani hazikuwa zinapitika. Wakafika katika town, ukipenda mji wa Luanda, watu umati wao ulikuwa umati ambao huwezi kuhesabika. Wafanyabiashara mbalimbali, wana bodaboda wakasimamisha bodaboda zao, matatu hazikuwa zinapita kwa sababu congestion ama msongamano ulikuwa umeshuhudiwa wakati Sifuna alikuwa anaingia katika kaunti ya Vihiga. Ni kipi ambacho Sifuna alizungumza? Naomba kukuwekea hewani ili tusikize, kwa sababu hayo yote yanaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kada hii. Lakini kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe na washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Naomba tumsikize vile Sifuna alikwisha tangaza kwa mkutano ambao ulifanyika kule Vihiga. Tusikize.
Kasongo hastahili hata siku moja nyingine ndani ya hiyo ofisi ya urais. Waje watuambie kwa nini Kasongo ana deserve. Yule yule Kasongo ambaye anasema vijana wetu wapigwe risasi kwa mguu, unatujengea soko kama ile ya ghorofa na umepiga vijana risasi kwa mguu, watapanda aje hapo juu? Huyo huyo Kasongo tuliandikishana na yeye na baba, tukasema baada ya kuweka mkataba mwaka uliopita hakuna mambo ya abduction na kuchukua vijana wetu na kuwapiga risasi. Sikia, polisi walitoka Nairobi wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua Albert Ojwang wakamleta Nairobi Central Police Station wakamnyongea ndani wakati mkataba huko pale. Sasa siku ile yenye Albert Ojwang alikufa, mimi nikasema huo mkataba wa UDA na ODM ambao mimi ndo niliuandika, nilisema hiyo siku ndio mkataba ulikuwa umefikia kikomo chake.
Sauti hiyo ni ya Edwin Sifuna. Alisema ya kwamba alidai kwamba rais wa sasa William Ruto hafai kukaa Ikulu na watahakikisha kwamba watamuondoa kisheria katika uchaguzi ujao wa 2027. Hii ni habari mbaya kwa Rais William Ruto baada ya Sifuna kutangaza hivyo, na akasema chini ya uongozi wake, akadai kwamba kuna kijana ambaye anaitwa Albert Ojwang aliweza kuuawa, jambo ambalo liliweza kusababisha yeye kujiondoa katika mkataba ambao waliutia sahihi kati ya ODM na UDA, kwa sababu miongoni mwa yale ambayo waliweza kukubaliana ni utekaji nyara uweze kuwekwa kando na mambo ya mauaji. Baada ya Ojwang kuaga dunia, akajiondoa katika mkataba huo ukaisha. Edwin Sifuna walikuwa na mbunge mwingine anaitwa Babu Owino wa Embakasi East na James Orengo ambaye ni gavana wa kaunti ya Siaya, Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wa kaunti ya Vihiga sasa hivi walikuwa pale.
Sasa mrengo ambao ni Walinda Mwananchi ni ishara tosha kwamba wako serious na wako tayari kumuondoa Rais William Ruto kisheria katika uchaguzi ujao wa 2027. Na sasa vile amefanikiwa kufanya mikutano hapa na pale, wakaanzia kule Kitengela, Kajiado wakajaza, wakaenda Amalemba, Kakamega wakajaza, eneo la magharibi mwa Kenya, wakaenda Narok wakajaza, wakaenda Tononoka wakajaza. Wiki jana walikuwa kule, actually ni wiki hii siku ya Jumapili walikuwa pale Nakuru wakajaza. Leo Jumamosi walikuwa pale Vihiga wakajaza. Watu walikuwa wengi. Inamaanisha watu wameamua, haswa vijana wa Gen Z wameamua, ndio maana wakaanzisha Niko Kadi program ya kuhakikisha kwamba kila mmoja yuko na card ya kupiga kura katika uchaguzi ujao wa 2027. Kuna nyimbo ziliweza kutanda pale za kusema sisi ndio Sifuna, Ruto must go. Kwa hivyo vijana hawa wameamua kumuunga mkono Edwin Sifuna kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao. Na vile inaonekana Sifuna atakuwa kwa debe kwa sababu vijana wa Gen Z huwa Wanafrika wengi wamemuunga mkono kuwania kiti hiki na kukichukua, jambo ambalo limeweza kusababisha hali ya sintofahamu na mtafaruku mkubwa kwa serikali ya sasa kufuatia umati ambao Sifuna anatembea nao vile anaendelea kujaza kila mahali. Na hata katika chama cha ODM hawaamini kinachoendelea, kwa sababu walianza kumtishia watamuondoa katika chama cha ODM, lakini yale ambayo Edwin Sifuna anaendelea kuyapata sasa hivi ni ya mshtuko mkubwa, hasa katika chama cha ODM, kwa sababu mrengo ule mwingine wa Linda Ground ambao unaongozwa na Oburu Odinga hauna wafuasi, hauna uungwaji mkono. Ndio maana sasa hivi kunaonekana ni hali hatari haswa katika sekta ya siasa. Siku ya Jumapili watakuwa katika kaunti ya Kisumu. Kuna wale ambao walikuwa wanatoa vitisho kwamba Sifuna hawezi kuingia Kisumu. Tutaona. Sisi tupo papa hapa kuhakikisha kwamba tunawaletea yote, kuonyesha ishara zote vile mambo yatakuwa katika kaunti ya Kisumu siku Jumapili. Ingawa tuliona baadhi ya wabunge akiwemo yule ambaye ni wa Alego Usonga, Sam Atandi, akisema ya kwamba Linda Mwananchi hawezi kufanya mikutano na hawezi kukubalika katika kaunti ya Kisumu. Sasa tunasubiri hayo ndio tutawaelezea na kuwaonyesha vile hali itakuwa katika kaunti ya Kisumu siku ya Jumapili. What do you think? Sifuna awanie kiti cha urais ama aachie mwingine waungane na mrengo upinzani wamuunge mtu mwingine tofauti katika uchaguzi ujao? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kuonyesha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, hasa kwa mikutano ya Edwin Sifuna. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload and the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.